Nafahamu nimekuwa mwanasiasa sio muda mrefu kidogo, kwa umri wangu pita pita huko umoja wa vijana wapi, mawe utapigwa sana, mawe utapigwa sana. Na kuna watu wengine huwa mimi nikikaa nasikiza hotuba yake, sasa hivi huyu kabadilika lini? Yaani unamsikiza mtu. Kuna watu wanapenda kuyatumia matatizo ya wananchi kama vile watetezi, alafu uwezo wa kutetea hawana, kwa sababu hawana hiyo rekodi ya kutetea wananchi. Sasa tunaelekea huko 2030, wataibuka watu wengi sana. Na mimi nataka niwaambie tu, mtu yoyote atakayemsaliti Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alituona, mimi binafsi nilipata bahati, Rais Samia aliniona nikiwa mtaani miaka 3 na miezi 6. Hata simu haiiti. Unakaa na mkeo, unacheza na watoto, unajifunza mpaka na muda wa kuwapeleka shule. Mtu huyu amekuona akakupa nafasi. Sasa kupitia nafasi umepata hela kidogo, umeanza kuwa na jina kidogo, unatengeneza na network, alafu unapambana kupambana tena na yule ambaye alikupa nafasi na heshima hiyo. Mimi Paul Christian Makonda sitamsaliti Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama uongozi wangu unatakiwa kuishia 2030, utaishia hapo hapo. Kwani una shida gani? Kwa hiyo unatakiwa utawale maisha yako yote. Na ndio maana ukiona hao viongozi hawataki hata, yani wanataka kujitenganisha, hii ni serikali, yeye akae pembeni, awe ni sehemu ya wakosoaji wanaoikosoa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umelibeba ili jukumu la kumtetea na kumpigania Daktari Samia Suluhu Hassan. Usikatishwe tamaa. Kama kuna askari uliye naye ambaye amekamilika, ambaye hawezi kutafuta mtu wa kumsemea, ni mimi. Mimi ndio mtu pekee ambaye sihitaji kutu. Yaani mimi tukiwa kwenye vita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, situmi mtu, sio wale watu ambao mkikutana hivi mnachekeana, ah, kamanda tuko pamoja, alafu nasuka mipango huko nyuma. Mimi nakuja mwenyewe kukushughulikia. Tutawashughulikia wote wanaopanga njama za kuharibu na kuzoofisha jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake huu, kwa ndoto ambazo hata hizo ndoto zenyewe hazitatimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na bahati ya kusema kidogo la Mungu, watu wote wanaojipanga hawa hawawezi kushika hata urais, na kuhakikishia 2030 mtaniona, mtakuwepo. Na hii wekeni kwenye tena TBC, wekeni kwenye kumbukumbu, hawapati. Hawapati. Watanzania hawezi kuwa wasahaulifu. Tutaenda rekodi kwa rekodi, ulikuwaga wapi, ulifanyaga nini? Huwezi kuwa malaika dakika za mwisho. Yaani dakika za mwisho hizi za uchaguzi 2030 uwe malaika? Haiwezekani. Shetani ni shetani tu, hata kama akizeeka. Sasa nimesema nichomekee tu hayo kwa sababu wakati mwingine unakereka kidogo kuona watu wako kwenye mipango mipango usiku na mchana na nini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu Arusha, tunakushukuru sana.